Kamati ya usimamizi na uendeshaji wa bodi ya ligi imekutana na kufanya majadiliano kupitia mwenendo wa michezo mbalimbali ya ligi kuu, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha michezo hiyo inachezwa kwa kufuata taratibu. Kamati hiyo imepitia na kufanya maamuzi kadhaa katika michezo kadhaa, ikiwemo mchezo uliopita wa Yanga dhidi ya Coastal Union ambao ulichezwa jijini Arusha. Kamati ya usimamizi na uendeshaji wa bodi ya ligi imefanya maamuzi rasmi ya kumwadhibu meneja wa Yanga Walter Harrison, kwa lugha mtaani unaweza kusema kutokana na kwenda na VAR yake uwanjani. Meneja wa klabu ya Yanga Walter Harrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kushurutisha waamuzi kwenye mchezo kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Walter Harrison alikuwa akitumia laptop kama ushahidi wa kuonyesha video katika yale yaliyokuwa akiyalalamikia. Yaani kwa lugha nyepesi unaweza kusema ni kama alikuja na VAR, yani maamuzi waamuzi walifanya yakawa kuridhishwa, lakini waliwafuata kuonyesha kwamba hamkuwa mko sahihi, kitu ambacho ni kinyume na sheria za ligi, kwa maana ya kiongozi au mtu yeyote kutoka katika benchi kwenda kuwashinikiza au kuwalaumu waamuzi wafanye yale maamuzi pengine yeye anayaona ni sahihi. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Mwenondo, producer wangu ni Edwin TZA. Usisahau kutembelea mtandao wetu wa kijamii Facebook, Twitter, Snapchat, TikTok kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com.